Naam, Julai 21, 2020, mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kufikia. Lakini hii ni exclusive interview. Nipo na aliyekuwa katibu mkuu wa Chadema kipindi hiko, na baada ya hapo tayari ameshajiunga na Chama cha Mapinduzi CCM. Lakini leo Julai 21 kilikuwa ni kura za maoni kupitia Chama cha Demokrasia, kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, na tuko naye pia hapa. Kikubwa zaidi, naye alikuwa mgombea pia. Kwa hiyo katika kura hizi za maoni hajafanikiwa pia kupata kura nyingi zaidi. Kwa hiyo tunataka tufahamu pia kwanza amejisikiaje katika mchakato mzima huu.
Asante sana, naitwa Dr. Vincent Mashinji. Nimejisikia vizuri kwamba utaratibu umeenda vizuri na nimepata fursa kubwa sana ya kujifunza prosesi za Chama cha Mapinduzi na kwa namna gani mambo yanafanyika ndani ya Chama cha Mapinduzi, na kimsingi mambo yanafanyika vizuri sana na yanakwenda smooth. Kwa eneo hili nililoona, sisemei nchi nzima, mimi nasemea hapa nilipokuwa, hapakuwa na mazonge yoyote, hapakuwa na urasimu wowote, vitu vyote vimeenda vizuri kama vilivyopangwa na kutarajiwa.
Ni muda mchache tu umeingia ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM, lakini umejitoa muhanga kugombea ubunge. Nini kimekusukuma zaidi?
Ni kweli Chama cha Mapinduzi cha kwanza ni chama ambacho kina usawa. Ukiwa ndani ya Chama cha Mapinduzi wote mnakuwa sawa, na toka nimejiunga na Chama cha Mapinduzi watu wote tunawekwa kwenye mizania sawa, tunapewa heshima sawa na tunapewa fursa sawa za kujifunza, kuchangia na kutoa mchango wako katika kukuza chama na kuleta maendeleo ya nchi. Kwa hiyo kimsingi nimeona kwamba ilikuwa ni fursa nzuri pia kuweza kuweka mchango wangu nikiwa kama kiongozi wa kisiasa ambaye nimehudumu katika nafasi ya kisiasa. Sasa ni wakati mwafaka kuja kutoa uzoefu, lakini kimsingi tu ambacho ninaweza nikaelezea tu kwamba Chama cha Mapinduzi ni chama kikongwe, ni chama ambacho kimekomaa kisiasa na watu wake wa Chama cha Mapinduzi ni watu wenye maono na matarajio makubwa sana kwa vijana na watu wote wanaokuja kuchangia maendeleo. Kwa hiyo tunategemea kabisa kwamba ndani ya Chama cha Mapinduzi tutakuwa kisiasa na hata kiutumishi katika jamii ambayo tunaishi.
Na kwa nini umeona Kawe zaidi na umeingia ndani ya Chama cha Mapinduzi muda mrefu ulikuwa Chadema, na kwa nini umeona ni Kawe zaidi na si jimbo lingine zaidi?
Zaidi ya nusu ya maisha yangu hapa duniani nimeishi Kawe. Kwa hiyo nina zaidi ya miaka 30 katika jimbo la Kawe. Maisha yangu, makazi yangu ni hapa, na mbunge ni mwakilishi wa wananchi mahalia. Kwa hiyo kimsingi mbunge anapoomba kugombea ubunge anawakilisha watu ambao anashiriki nao kila siku. Kama ni ibada tunafanya yote, kama ni misiba tunafanya yote, kama ni sherehe tunafanya yote, kama ni njia barabara tunapita zile zile, kama ni watoto kwenda shule wanaenda shule zile zile ambazo wanaishi. Kwa hiyo dhana nzima ya mbunge kwangu mimi sio ni wapi nitashinda, wapi ukoo wangu unajulikana ni maarufu. Dhana nzima ya mbunge kwangu ni kupeleka uwakilishi katika eneo unaloishi ili kuboresha maisha ya jamii ambayo imekuzunguka pale. Kwa hiyo kimsingi nisingeliweza kugombea ubunge sehemu nyingine yoyote zaidi ya jimbo la Kawe, kwa sababu toka nimepata maturity ya kiakili, utu uzima na uelewa, nimekuwa nikiishi katika eneo hili toka niko form 3 naishi maeneo haya. Sasa ukiniambia kwamba niende labda sehemu nyingine nikagombee, nitaonekana tu ni mgeni, na yawezekana nikawa najua shida za watu wa kule juu juu, kwa sababu ninakwenda likizo kutembelea ndugu na jamaa na kurudi huku, lakini hapa ni sehemu ambayo ninaishi kila siku. Kama ni foleni za barabarani nakabiliana nazo, kama ni maji kukatika nakabiliana nayo, kama ni njia za mtaani mbovu nakabiliana nazo mimi mwenyewe. Kwa hiyo ni sehemu ambayo nikisema nitakuwa nasema kitu ambacho ninakiishi. Kwa hiyo Kawe ilikuwa ni sehemu mwafaka kwangu kugombea.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma, Na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Nasema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.